Nikuulize, hawa watoto ni wa huyu mzee ama ni wa huyu mtu
Uliniambia
Jibu swali.
ambaye unaongea na?
It doesn't matter. It doesn't matter. Kwa bora kenye mimi nilikuja nayo, I fulfilled the agendas I had, zimetimiza.
It doesn't matter.
mke wangu ningekusikia
Which was what? Ngoja simama hapo wewe.
Jibu swali.
Which was what?
Jibu.
What was the agenda?
My agenda was nitoke na title deed.
Uh-huh.
My agenda was maisha ya watoto wangu ikuwe guaranteed. School fees yao iko paid up to whatever, wako sorted. Niliwaambia hata 30 years to come they will never beg.
Okay.
Hizo vitu utarudisha.
Na zote ziko sorted.
So you came here to lie to this family.
Hey, I got agendas.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. Let us take the bangers to 2,000 likes. And of course, welcome back to the reunion show. Na kama kawaida, I am still in the Garden of Eden na niko hapa na familia ya Mr. Richard na mke wake Gladys. Na mama, unaniambia wewe na mzee wako mmekuwa kwa ndoa for the last 13 years na mko na watoto wanne pamoja na mambo imekuwa ni ups and downs, na mzee pia akatuambia wakati mko na shida mnajua kuzitatua, si ni kweli? Lakini kumekuwa na tragedy ambayo ilitendeka kwa boma ya kina mzee miaka ambayo imepita, na ndugu yake mdogo ambaye anaitwa Peter akafariki, na amefariki kama hajapata mke na kama hajapata watoto. Na according to your traditions inasemekana hamuwezi mkakubali hiyo lineage ya huyo kijana wenyu ipotelee hivyo. So wewe mzee, mama yako, dada zako na mke wako mlikaa chini na mkakubaliana kuna msichana ambaye ataletwa kwa boma, msichana ambaye atakuwa ni kama ameolekea ndugu yako ambaye amekufa, si ni kweli? Na huyo msichana ni huyu Michelle.
ni kweli.
Na Michelle, wewe unatuambia ulikubali kuolekea Peter na Peter ameaga dunia, na ikasemekana utaenda pale ndo uwapatie watoto, na by kuwapatia watoto inamaanisha utalala na ndugu ya mwenye amekufa ambaye ni Richard, si ndio?
Ndio. Ni kweli.
Na umesema umekaa nao for 5 years now na uko na watoto wawili, right?
Right.
Yes. Now sasa mama, umekuja hapa kwa sababu unahisi kana kwamba huyu msichana alikuja akuwe ni bibi ya Peter ambaye ameaga, lakini sasa imebadilika ikakuwa ni kama mzee wako ako na wake wawili, na hiyo ndo kitu ambayo inakusumbua sana.
Wawili.
Sasa mzee, hata mimi niko na swali, kwa sababu kama mlikaa chini na familia yenyu na mkakubaliana, sasa inawezekanaje sasa saizi ati ni uko na mke wa pili ama mke wako ndiye ajui kenye anatuambia?
Mama Gladys, mbona huwezi heshimu familia yetu? Huwezi heshimu mama yangu na ndugu yangu ambaye amekufa na dada zangu ambao wako ambao bado wako hai.
Nimewaheshimu, nimewapea tu heshima. Nimewaheshimu tu sana. Tena kabisa kabisa kwa maisha yangu. Sijawadhari nini waletea matatizo. But shida ni moja, wajapeleka hata mahari kwetu. Na hebu ona miaka 13 uzae na watu watoto wanne, mume watoto wanne, na hajapeleka mahari kwenyu
Haujapeleka mahari?
bado.
Okay.
Alafu baadaye unasikia
Mahali ya mahari, ngojea kwanza, niliambiwa na mama yangu ningoje nipate ripoti kutoka kwake ndio tukuletee mahari kwenyu.
sasa mamako ndiye alinioa ama ni wewe? Ha? Alafu shida ni moja, wana bibi ya brother yake anakuja mwenye alishakufa.
Huyu sasa.
Huyo sasa Michelle ati anapelekwa mwaka 4 na mwaka 13.
Okay.
Alafu unapata huyo mwanamke anapelekwa mahali kwao, mahari kwao.
Huyu amepelekewa.
Amepelekewa mahari kwao. Tena si moja, si mbili. Wamepeleka hata na pick up. Mi wameniacha nimebaki ya hapo. Hiyo kitu inaniuma sana.
Wewe
Ne.
Ulipelekewa mahari?
Mi nilipelekewa mahari because according to the terms singekuja blindly in a marriage like so blindly, so lazima ningepelekewa mahari, of which sikujua we hujalipiwa, of which that was none of my concern. So mi venye si tuliongea and that lazima ningepelekewa mahari kwanza.
So wewe ulipelekewa mahari kwa jina ya nani?
Kwa jina ya Peter.
Okay.
Kwa jina ya Peter ndo nilipelekewa mahari, but definitely Richard na mama yake na wazee kijiji hao ndo walikuja.
Yes.
Wakaleta mahari kwenyu wakisemanga ni mtu ambaye amekufa ndiye amekutolea.
Yes, they did. Walisema tu hivyo tu.
That is also part of the traditions.
Ni ukweli hiyo ni inalingana, it is a part of our tradition.
Okay.
Lazima upelekewe mahari, na kwao walikuwa na gharama mingi sana. Walikuwa na hitaji lori 5 ya pombe na ng'ombe pikapu 2
Ng'ombe pickup 2, lori 5 za pombe,
na pesa
Na imagine ona mimi ndio mke wa
na pesa taslimu shilingi milioni 1.
milioni 1.
kwanza. Ha?
Ndiyo,
Mimi ndio mke wa kwanza kwa hiyo boma na huyu bwanangu ndio first born.
Yeah.
Alafu bibi wa pili anakuja, mtoto wa last born kwa hiyo boma anapelekwa mahali. Kimila yetu mimi Wajaluo, wafaa wapeleke bibi wa kwanza, wa pili mahali na bibi wa kwanza bado bado. Sasa hiyo kitu ebu aniambie mimi ni nini kwa hiyo boma juu wangenipeleka kwanza mahali kwetu. Ndio wakuja wapeleke huyu bibi wa maiti huyu.
Okay.
Wacha kuniita bibi wa maiti, excuse me. Sasa we jiulize, mbona wewe hujapelekewa and your husband is alive?
Tulikuja kuharibu ndio kwa maana.
Wewe bwana yako ako uhai, mbona hukujapelekewa mahari? Me, it doesn't concern me kama wangu alikufa and I demanded for mahari. No. Sasa we ndio unafaa ujiulize mbona hujapelekewa for 13 good years. Mbona we hujapelekewa?
Ebu wewe tuambie kwa nini hujapeleka mahali kwetu alafu unakuja unapeleka kwa huyu ndugu yako mwenye alifariki kitambo?
nitakurekebisha
Ha? Juu
kufuatana na niliambiwa na mama,
mama, mama kila kitu mama.
nitaambiwa kwanza siku ambayo tutapeleka kwenyu.
Ubaya wa mama watengenezaji ndoa, ndoa inakuanga watu wawili. Ukiingiza mama shauri yako. So unaona ndoa yako inaharibika, unatengeneza ndoa ya ndugu yako.
Huyo ni mzazi wangu, ndio nimekaa na yeye hiyo miaka zote. Ulinipata nikiwa na yeye na huyo mzazi wangu.
Ukiwa na nani? Wazazi wako wanaharibu ndoa, ndoa wingi wazazi wako mother in law anaharibu. Sasa si unaona hii yako? Ha? We ni mwanamume gani? Fu ukae chini na mimi tupeleke mahali kwetu alafu tupeleke kwa ndugu yako. Ha? Atunaoa ndugu yako na mimi unaniacha hapa. Mwenye alifariki kitambo.
Ni familia ilikaa ikafanya agreement na kulingana na tradition zetu, hivyo ndio ilitakana ikuwe.
Okay. So wewe unafuata mila zenyu na
Ndio.
Nafuata.
mama yako Kenya amesema.
Hiyo ni ndoa ya mama, ndoa ya bwana na bibi yake.
Huyo mzazi alikuwa in pain.
Ha?
That mom was depressed, alikuwa pain, alikuwa anataka anything, like anything ita bring back the son.
Pain ya nini?
Okay.
So hata akikuja kwangu she was so hurting, she was so, alikuwa mwisho.
Kwani huyo ndo alikuwa wa kwanza kukufa?
Alikuwa mwisho. Huwezi jua wewe umeshawahi poteza mtoto, wewe umeshawahi poteza mtoto.
Huyo ndo alikuwa wa kwanza kukufa. Na si pia mimi niko na watoto hapa. Huyo ndo alikuwa wa kwanza kukufa kwa hiyo dunia ama kwa hiyo kijiji, huyo ndo wa kwanza.
Unajua uchungu hujapoteza, unajua uchungu wa kupoteza mtoto. Mi nilielewa huyo mama, nilimuelewa na nikaelewa pain yake.
Hey.
That's why anything I wanted alilipa. Hata kama so mi sikujua wewe hujalipiwa mahari.
Okay.
So but mimi ali go that far and beyond.
So wakati Peter alikufa mama alikuwa depressed.
Alikuwa so depressed, alikuwa so depressed, she was so hurting. Hata kama alisurvive ni Mungu. Mi sikudhani hata atafikisha this 5 years.
Kusurvive ni Mungu waje. Huyu akikufa, huyu pia anaweza kufa.
Kama si hao watoto wangu, huyo mama
Huyu akikufa saa hii niwache hivyo, nani atanipelekea?
na si wewe ameshakuzalisha.
Ha?
Mi Peter hakuwa amezalisha.
Akuzalishia nini?
Huyo mama alikuwa so depressed, alikuwa ameshafika mwisho.
Nini? Ha?
You never understood. That's why hata kuelewa mambo kidogo ni ngumu.
Hapana, wewe sijui unakwanga mwanamume gani? Unashindwa hata na mama, bibi ndio huyo mwingine anakuja kukushinda kwa boma. Wewe ni mwanamume gani kwa boma? Huh? Ni nini unanisaidia mimi? Unapeleka mali kwa bibi wa brother yako mwenye aliaga.
Si yeye aliniletea mahari.
Sio mimi nilipeleka mahari,
Ni nani? Ni nani?
Mama yake ndo aliinsist walete mahari kwetu.
mama yangu na familia na ndugu walichanga.
Na swalikaa na mamake chini. Swalikaa na mamake chini.
Baba, jiulize mbona hukukaliwa chini upelekewe mahari?
Hey. Mwanamke wewe ngoja. Wewe ulikuja kuharibu ndoa ya mtu na uuliza tu kwa nini walipeleka mali kwako na mimi wananiacha na mimi niko na
Mimi siwezi haribu ndoa yako, sina haja na ndoa yako.
Ngoja mama Anthony, ngoja mama Anthony, ngoja mama Anthony.
watoto. Ningoje nini baba Anthony? Ha?
Wacha tusuluhishe hii mambo kama sisi watu wazima.
Aje, sema.
Wacha tusuluhishe hii mambo. Ilikuwa mahari ipelekewa kwanza ndio msichana akuje kwa boma.
Na mimi miaka
Yako wewe tuko na wewe.
Sasa wewe mimba ya kibahati mbaya unataka
13 ukikikaa.
Wewe tuko na wewe
ufanyiwe nini? Mimba ya
Ha?
pamoja.
kibahati mbaya hii yetu ilikuwa arranged, haikuwa ya kibahati mbaya.
Hiyo si kibati mbaya, kibati mbaya aje.
Wewe ni kibahati mbaya kamwiste, ngojea mahari itakuja baadaye. Yetu ilikuwa arranged.
Baadaye aje. Eh? Alafu mnasema kwenyu ni gharama gharama, kwani sisi kwetu si gharama? Gharama ya nini?
Ni msichana
Ha? So ungefaa hata wapeleke hata ng'ombe mbili kwetu peke yake ndio wapeleke kwa huyu.
tulimtoa kwa familia yenye wako na pesa.
Ha? Ako na pesa, kwa nini mkuoa nini mwenye ana pesa kama nyinyi?
Alitoka.
Mulitaka tu wao mali zao wakuwaletee na mmefanya ngo hata hawajawaletea. Sasa saa hii ona huyu. Sasa bwana pia amegeuka na mimi. Mali washapeleka. Sasa unaona mimi nimekaa tu kama sijui come to stay.
Yeah.
Huh? Kuja tuishi uzae, ukishazaa unaenda.
Huyu sasa ndiye anahesabu kama mwanamke.
Unaona vile huyu mwanamke everything I do, everything I do ni kama hata ni wivu uko nayo.
Ha? Uwivu ya nini? Uwivu ya nini?
Uko na wivu.
Ha? Uwivu ya nini?
Kama mwanamke uko na wivu na mimi.
Sina uwivu na wewe.
Ah, ni wivu. Ni wivu.
Hapana.
Si mahari, si watoto wangu wanasoma shule mzuri, si ati nimepelekwa makucha, si niko na nywele mzuri, si niko na dress mzuri, si niko na shape.
Uwivu ya nini? Ha? Ati sema nywele gani? Sasa nywele gani?
Wewe unakwanga tu na wivu na mimi.
Ulikuja kujipendeza kwa bwanangu. Ulikuja kujipendeza kwa bwanangu.
Sasa najipendekeza nini?
Ya nini?
I've been this all my life.
Ah, kuna pesa ya bwanangu ndio unataka kukula jumari.
Ai. Pesa gani? Pesa gani?
Si ungekaa kwenyu.
Hii mahari ya kwetu wamestruggle hivi karibu mwaka mzima.
Huh? Ati mwenye amekufa na kuoa anapeleka mahari. Huh?
Kama wewe hujalipiwa, mashida zako jiwekee.
Hakuna.
Wewe jua mbona hujalipiwa for 13 years.
Shida gani? Huyu ndiye ameleta shida huyu mwanamume.
Huyu mwanamke ni wivu.
Huh?
Sijaleta shida,
Huyu ndio umeleta shida hapa.
This is jealousy.
ilifaa tuchunga watoto, jua watoto.
Total jealousy.
Wachunge watoto gani? Wachunge watoto gani?
Ndugu yangu tulikuwa tunampenda sana.
Unampenda ndugu yako mwenye ameshakufa, umeacha bwanako. Ha?
Mamangu pia alikuwa anapenda na ndugu yangu alikuwa na maoni mzuri kuhusu huyo.
Ate mamaka anakuwa anapenda ndugu yako. Maoni gani? Maoni gani? Wewe una maoni? Hmm?
Mwambie ukiona watoto wangu unaona ndugu yako. That's it.
Hakuna. Hata yeye akiona mimi
Nikiona watoto wangu naona
Wacha wivu, wacha wivu madam, wacha wivu, wacha wivu, move on.
ameniona watoto wake. Ha? Uwivu ya nini?
Hii nywele hata wewe unaweza kuwa tu nayo.
Ati bwanake alikuwa na maono mazuri. Yeye kuwa na maono, ulilaniwa.
Hii nywele hata wewe unaweza kuwa tu nayo.
hapana.
Ulinaniliwa ndio kwa maana unachukua ndugu ya brother yako mwenye ashakufa.
Wacha wivu, wacha wivu, wacha wivu.
Ha? Wewe umekuja kwa laana huyu.
Yetu ilikuwa signed, ilikuwa signed, ilikuwa agreement.
Hmm? Anaukaleta shida kwa nyumba.
Hii yetu si kamwiste, ilikuwa agreement.
Hakuna agreement ya nini?
Sasa wewe endelea ku hold on 13 years going forward.
Agreement ya nini?
Mi ya mahari nilishalipa huko, nilishatoka.
Na si utatoka.
Ni wivu, ni wivu.
Hata wangapi wanalipanga mahali na wanatoka?
Ni haina shida, hata nikitoka mi niko na papers, mi niko na documents.
Wangapi? Ha?
Hata kwa hii boma, hata kwa hiyo boma yenye yuko nikitaka utoke unatoka.
Ika nini? Inasaidia nini? Mwenye ako na document anakaa kwa maiti. Ha? Mwenye alikufa.
Haina shida. Huo bwanangu maiti ndio najivunia.
Ha? Sasa wengine pia watakufa,
Mwele
Huu wako mwenye ako hai amekupea nini isipokuwa chakula ya tumbo?
wataitwa. Utaitwa mwingine mwenye amekufa.
Huyo amekupea nini isipokuwa chakula ya tumbo? Excuse me. Huyo maiti nakulia huyo maiti.
Hey, hakuna. Ndio kwa maana uliona bwanangu unasema ah, wacha niende niolewe tu ule maiti ndio akuje. Si wenye wamekufa kwa mochari watakuletea pia.
Haina shida.
Eh?
Mimi ningetaka bwana ako hai ningeenda huko.
Hey, shindwe. Wana mwanamke tu mzuri anaolewa mwenye ashakufa.
Haina shida. Na nakupea sleepless nights.
Ha?
Na hiyo tu.
Hey, hakuna.
tunataka tulee watoto tuwasomesha tu wakuwa tuwasomesha hadi university wapate kazi.
Watoto gani unalea? Ati basi wapate kazi na wetu watoto wetu. Watoto wetu wapate kazi gani? Ukishalema wenye wamekufa, wenye washafariki, wale hata Mungu ashachukuliwa kitambo. Hata ujua ameingia mbinguni ama hajaingia. Ona yeye. Ndio unasema ati bibi ya brother yangu, ati ya brother yangu alikuwa na maono. Maono gani? Wewe ukuwa na maono.
Brother yangu alikuwa na maono.
Maono gani?
Sasa mama yangu pia akasema,
Na hiyo maono anaona kupitia watoto wangu.
Ah, na hata sisi pia niko na hao watoto.
Brother yako alikuwa na maono.
Sasa wewe uko
Ngoja, brother yako alikuwa na maono gani mzee?
Eh.
brother yangu alikuwa na maono asomeshe watoto wake wakuwe lawyer, wasome, wakuwe,
Na kwa nini alikufa kama hajazaa? Si angezaa kwanza ndio akuwe na maono na hao watoto. Si mtu anazaa kwanza ndio akufe ndio akuwe na maono hao watoto.
Yes.
mwanamke hata respect hata watu wamekufa.
Kwa sasa maono ya huyu, si huyu ndio amezaa watoto.
Hii mdomo yako ndo inafanya hata kina mama hawezi leta mahari, mdomo yako.
Huyu ndio amezaa watoto. Huyu ndio amezaa watoto. Sasa kama ni laana, ni huyu tu ndio amepeana hao watoto.
Na wewe unataka, na si wewe unataka tu baki na hiyo laana, si ni laana unapigania.
Si ule mwenye amekufa. Ah, si ni bwanangu, ulikuja kwa laana kwa nini?
Mimi ni kwenye niko sawa, mimi niko sawa, mimi niko sorted.
Uko sawa aje? Uko sawa aje?
Mimi niko sorted, wewe ndio uko na issues.
Uko sawa aje? Richie, hebu mwambie huyu mwanamke kama anaweza enda aende, bebe virago aende.
hawezi kuenda juu bado
Haezi kuenda kwa nini? Juma yeye amekuja na maono gani?
Wacha wivu.
Juu bwanako umesema ako na maono.
Wacha wivu, yote tu ni total jealousy, nothing, ni wivu.
Uwivu hakuna, uwivu hakuna. Wewe unaenda.
Ni wivu, wewe mwanamke unanioneanga wivu.
Wewe unaenda. Huh?
Unanioneanga wivu, hakuna kwenye na.
hapana, ana represent ndugu yangu kwa hii boma.
Imagine anapeleka mahali na mimi ananiwacha miaka 13. Juu wewe uko na nini?
Sasa mimi unataka nikulipie mahari ama mimi unataka nikufanyie nini?
Ha?
Kwani ni mimi nimekuoa?
Ulikuja kuharibu boma ya mtu ona. Ha?
Nimeharibu boma gani?
Ati unanionyesha nywele, makucha.
Na si ndio sisi ndio zinafanya usikie wivu.
Makucha ni nini?
Mimi unaniulizia nini?
Makucha ya nini? Kwani mimi sina makucha, si niko nazo?
Na si pia wewe umeeshe.
Pole pole Mama
Hmm?
Kwani ni nini?
Anton,
Na sasa
Ukiangalia competitor
pole pole.
huyu mwanamke anachukua kila kitu anakupea, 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 anakupea.
anaendelea kukua hivi unapelekana na competitor.
Wewe umekuja kuharibu ndoa.
Naharibu nini? Wende uchangamke.
Umeharibu. Si umeona huyu mwanamke sasa amesimama.
Wende uchangamke.
Wewe ongea, ongea
Hajakuja, hapana,
Wende uchangamke.
bwana. Ongea.
Unaona?
hajakuja kuharibu ndoa.
Nimesema ongea bwana.
Unaona? Unaona?
Ongea.
Hajakuja kuharibu ndoa.
Unaona? Hivi ndio
Aongee.
Hakuna ndoa yetu.
unachapanga mpaka mzee wako.
Hata nitampiga, hata
Una hata heshima. Na
Tuko wote,
nitampiga.
una expect mama akupee titles atoe wapi?
Ape nini?
Akuheshimu, akuheshimu nini?
Hata huyo mama mwenyewe mnafanana tu na yeye.
Ndio tumia akili.
Huh? Hata huyo mama Danilo mwenyewe.
Usikuwe kwa ndoa tu mjinga, tumia akili.
Eh? Wewe ulitumia akili ndio ukakuja mwenye amefariki.
Na ndio kwa maana mimi niko na everything I got.
Ah, baba sasa kwa mochari pia utafuta hao wenye wamefariki, si wako wengi.
Mimi niko sawa kwenye niko.
Uko sawa na mayuko.
Niko sawa, watoto wangu wako sawa.
Unyang'anye bibi ya bwana mtu ndio unasema ati uko sawa.
Mimi sina haja na bwanako.
Ngoja niulize sasa, wewe kwa nini unasema tu huyu hajapatiwa titles zozote?
hajanyang'anya bwana ya mtu.
Tusonge hivi mzee.
Eh.
Hakuna kitu amepewa kama hata mahari hajalipiwa. Kuna jina ya mtoto wako iko mahali kwa paper, nothing. Nothing.
Huh?
Mahari hujalipiwa 13 years. Yani uko tu hapa so proudly ukisema 13 years yet you got nothing.
Ati nothing.
Tayari mimi 5 years nimekuja and I'm having my agendas.
Not at least nothing, lakini umekuja kuninyang'anya bwana.
My agendas are lined up.
Huh?
Si kama wewe Uko tu kwa ndoa, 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 ndoa.
Lakini
What are you, like, come on.
na wewe umekuja kwa nini?
So ngoja, wewe umesecure the life of your children na maisha
Si ndio ilikushinda kutafuta?
Exactly. Na maisha yako yangu, maisha yangu ya watoto wangu iko secure hata 30 years to come.
yako. Okay. Na wazazi wako washaletewa mahari.
Exactly, hata wajaimaliza wanaikula tu polepole.
Na wajui hata wajui huyo
Okay.
Sasa niko only 5 years in this marriage.
bwana wenyewe. Bwana wenyewe wako wapi? Bwana mwenye alipeleka mahari wako wapi? Alikaa wapi?
Are you nani?
Ha? Bwana mwenyewe si ako kwa kaburini.
Nani alipeleka? Ako kwa kaburi, si bwanako ndo alikuwa physically kwani?
Ati bwanangu huyu.
Mi
Eh.
So huyu ndio alikuwa the physical representation
ndio na present hiyo.
The physical represent
ya mtu ambaye amekufa.
Ni kweli
exactly.
Okay.
ni hivyo.
Na bwanangu kukufa haikufanya pesa ikuwe any less.
Ati ha?
Haikufanya title ikuwe any less. Excuse me.
We hebu niambie huyu Michelle ako hapa juu ya nini? Ati ukweli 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 ya nini? Ni nini ananisaidia na nini? Mimi nateseka na watoto alafu unaniambia mnabeba mahali mnapelekea nini? Ha? Mwenye mwanamke mwenye hatakaa. Ha?
Mali sio mi nilipeleka.
Huyu unaona atakaa? Huyu unamuona
Mali
I'm
vizuri atakaa?
Kwa nini
here to say.
Ha?
haujatolea mke wako, tusonge hivi, kwa nini haujatolea mke wako anything?
Eh.
Why have you not tolea mke wako mahari yoyote?
I am preparing juu tuko naye pamoja, bado tuko naye, ni mke wangu.
Okay.
Nitampelekea mahari.
So wewe unafurahia mke wako akisimama hapa agombane?
Ha?
Umekaa naye miaka 13, huyo amekuja tu miaka 5 anafanyiwa kila kitu kwa hiyo boma. Do you think that is okay? Hiyo ni kitu mzuri?
Ni mzuri kwa sababu sio mi nilitoa hiyo pesa, ni familia ilikaa na mama pia wakachanga kila, ndio mahari ikapelekwa, ndio akuje kwa boma yetu.
Okay. Kwa nini hamjaongea kuhusu kutolea mke wako mahari pia?
Ha?
Tuko kwa mpango ya kufanya hivyo pia,
Mpango na hata hakuna chochote.
Wako kwa mpango, relax.
Hata hakuna, hata saa hizi mwambie ameweka pesa ngapi chini. Mtu anaweza kuwa na mpango na hata gari yenyewe, hata pikipiki, hata baiskeli ndiyo hajanunua. Hata wheelbarrow peke yake ndiyo hajanunua na ako kwa mpango.
tuna plan.
Ha? Mamake amemshinda kabisa, amemkalia. Alafu ndio mwanamke mwingine pia anakuja kumkalia, unaona? Ha? Sasa unajua mimi nimechanganyikiwa na hii maisha juu mwanamke amemkalia, mama ndio huyo pia amemkalia. Ati ako na mpango. Mpango gani? Mimi sioni hata mpango yoyote, hata school fees yenyewe inamshinda kulipa. Ni mtu mwenye atapeleka mahari. Oh, hebu niambie atapeleka?
Wewe ndio the head of that family, si ni kweli?
Huyu.
I'm the head of that family, ndio.
Wewe ndio kijana ambaye amebaki kwa hiyo boma ya mamako.
Mi ndio kijana ambaye amebaki katika hiyo boma.
Sasa kama wewe ndio mwenye unaongoza kila kitu, kwa nini haupangi watu, upange mke wako useme sasa mama, hapa nataka tuende hivi? Kwa sababu sasa mke wako yeye ndiye anajitegemea yeye mwenyewe,
Kabisa kabisa kabisa.
haumsaidii kwa chochote.
Heshima ndiye alikosa.
Okay. Hakuheshimu.
Aniheshimu na heshimu mandugu zangu wote.
Sikuheshimu juu ya nini? Sikuheshimu ya nini? Juu ya nini? Ha?
Ananiongelesha vibaya.
Juu ya nini? Nini lileta hiyo shida?
Huyu hata anatandikanga mzee wake.
Nini lileta hiyo shida?
Huyu mwanamke huyu, we hata ndo unafanya bwana wako akuheshimu.
Ni nini?
Ngojea mahari kujangi virahisi. Tulia, tulia.
Inaikujanga na wewe kwa nini ulipelekwanga rahisi?
Na respect your husband.
Ulipata rahisi juu tukishatengeneza ndio unabebwa.
Respect your husband. Wewe ulitengeneza nini?
Ha? Sasa wewe unarespectia nini sasa?
Mali ya mama ulitengeneza nini? Si hata wewe ulikuja.
Si huyu ndio mtoto wake wa kwanza. Mtoto wake wa kwanza.
Ah, kwa hivyo.
Alafu wewe unakuja juzi juzi unapelekwa mahali juu wewe ndio uko na nini sasa?
Yeah, haina shida. Mimi nishalipiwa sasa, mimi hiyo si shida yangu. We kama hujalipiwa, that's your business.
Na hiyo hata kama amelipa, wewe bora utaenda.
Mama Anthony,
Naenda wapi? Mi hata
Ukai kwa hiyo boma, ukai kwa hii boma ukai.
hujui hata kwa hiyo boma uko hapo juu yangu.
Mama Anthony, mali utapelekewa hii mwaka.
Hata uko ati niko hapo juu yako. Wewe ndio ulijenga hiyo boma.
Nikiamua nauza hiyo shamba nauza sahii na kesho you are homeless.
Uwezi uza juu ya nini?
Siwezi uza na makaratasi ni
Unauzia tu ya bwana yako mwenye alikufa. Unaona yule bwana mwenye alikufa, unauzia tu yake.
makaratasi ni ndio nakwambia tumia akili.
Lakini ya huyu hakuna, uwezi uza.
Haya, wewe endelea kushikilia boma ya 13 years.
Sasa wewe, do you have any bitterness with this woman? Kwa sababu ni kama nyinyi hata hamuelewani kabisa.
Mimi sina, huyu mwanamke tu ni wivu ananioneanga.
Na wewe.
Ni wivu ananionea because my kids are going to good school, my kids wanadropiwa shule, wanachukuliwa shule, my kids wako na afya, wake sijui ni makamasi. Uko na tu mentality ya mama wa ushago.
Makamasi usiongeleshe kwa hiyo.
Mama ya ushago ndo uko nayo.
Makamasi hapana, wewe usinipigie kelele juu ya
Mentality mbaya.
Sorry.
makamasi.
My kids wanaongea English, wake hata hawajui.
Hapana.
Mtoto wangu wa 5 years anafunza wako wa 10 years homework.
Na hebu wacha nikuulize wewe Michelle.
Shame on you. You just a wife, a stupid wife. Hata utumii common sense.
Na bora bwanangu alinitangulia ndio akakukujia.
Kukutangulia na kufikisha wapi?
Ha?
Is marriage something to be proud of?
Sasa alinipenda wa kwanza. Usinipigie kelele sijui mara nini mara nini.
Ai.
Uzuri watoto wangu ndio wazuri hata kukushinda wako.
Funguka akili. Funguka akili. Ni wazuri na nini?
Huh?
Ni wazuri na nini?
Wewe hata sasa hivi unapigia watu kelele na bwanako hujazaa na bwanako.
Ni wazuri.
Ujue tu tamu ya bwanako.
Najulia inipeleke wapi?
Ujue alikutongoza aje.
Najua
Fanyeni hivi.
Sasa hii wangu ndio anakutongoza.
kutongoza inipeleke wapi? Kutongoza inanisaidia.
Huh?
Wewe umetongoza imekusaidia nini?
Huh? Na si sasa hii umefuata utongozi. Sijua hujui.
Utongozi gani? Mimi sina haja na bwana yako.
Si ya huyu bwanangu. Si unatongozwa na huyu bwanangu.
Oh. Mimi nimekwambia ningetaka kutongoza ningetafuta live husband.
Ha? Na sasa hii na ulizaa na nani?
Singefuatilia hii familia ya mtu alikufa.
Ulizaa na wewe mwenye alikufa.
Na huyu tu, huyu tu, huyu tu,
Ha? Na alifanya nini? Alikutongoza.
Naomba
na alikuwa tu mzuri.
Ha?
muelewane kwa hii boma.
Ni vile singezaa na maiti.
Tunaelewana nini na wewe ndio umeleta shida.
Naomba muelewane muwe kitu moja kwa hii boma.
Ni vile singezaa na maiti. Ni vile singezaa na maiti.
Usiniletee wewe.
Nilikosa otherwise.
Wewe kitu moja wewe, kwa nini unataka wewe kitu moja na ni wewe ndio unaleta hii shida yote?
Shida.
Naomba waelewane wakuwe kitu moja.
Waelewane kivipi? Kama wewe mwenyewe huwezi waongelesha wake wako ama watu ambao uko nao waambie watulie.
Imagine huyu akienda kwa huyu anisengenya na huyo. Nasikia kama huyu anapiga udaku na wanawake. Hey, usijui mara nini mara nini. Akikuja ananiambia venye huyo wako. Huh? Huyu ni mwanamume gani? Huyu ni mwanamume gani? Ha? Mtu anachukua bibi.
We, umekalia bwana, umekalia mzee.
Sasa mimi sijui kama huyu ni bibi wa pili ama ni bibi ya mwenye alifariki. Sijui kama ni bibi ya mwenye alifariki, bibi ya matanga, sijui kama ni sijui huyu ni wako wapi kwa hii boma nini?
Siwezi kuwa bibi wa pili. Oh. Nakuwa aje bibi
Huh?
Sasa wewe unaona ni kama mnashare huyu mzee na huyu mama.
wa pili?
Sini tuna shida, ameninyang'anya, hata ameninyang'anya, hata ameninyang'anya.
Hapana, sio hivyo, sio hivyo, anadanganya. Sio hivyo.
Ameninyang'anya tayari ako na huyo. Mimi sioni hata uzuri ya huyu. Huh? Hata kunipea haja nini yangu, sioni uzuri yako, tuko na wewe nini?
Hauoni uzuri yangu na kila siku tuko na wewe kwa nyumba. Kila siku tuko na wewe.
Na kila siku ukilala nikikupea kitu ukianza kunitongoza hivi, alafu dakika kidogo anaita Michelle. Kama utamu inaniingilia ananiita Michelle.
Ai, siku gani?
Sasa kama anakuita mimi shida, mimi naingilia wapi hapo?
Hey. Sasa shida ni moja ni Michelle, wewe ulikuja hapa kuzaa watoto wawili wakaanza Peter, Peter alishakufa. Sasa si wewe uende utafute
Ngoja sasa.
Naenda wapi?
mwanamke.
So mnashare huyu mwanaume akikuja kwako mkifanya mambo yenu anakuita huyu huyu.
Huyu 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 tu, huyu useless huyu.
Okay.
Na usijaribu kuniita useless we mwanamke.
Nitakuita, nitakuita, nitakuita.
Usijaribu kuniita useless. Usijaribu kuniita useless.
Nitakuita. Peter, wewe ndio umeleta hizi vitu zote.
Usijaribu kuniita useless.
Unaona sasa huyu mwanamke ati ni mrembo kukushinda.
Usijaribu. Nani? Utatoka huku.
Wewe ndio utatoka.
Utajua mimi ndio niko na makaratasi.
Na wewe
Nikisema unatoka unatoka.
Mama Anton.
unatoka, wewe ndio utaenda.
Chukua mke wako.
Mama Anton, Mama Anton. Tulia Mama Anton. Tulia.
Nitulie, wewe ndio umeleta hizi vitu shida
Tulia.
Ona.
zote, si ndio? Wewe ndio umeleta shida zote.
Ona. Huyu anataka
Usiniletee.
Hapana, tulia Mama Anton.
alipiwe mahari aje. Wewe utalipiwa mahari na wewe ni kama wewe ndio mwanaume.
Sasa niulize wewe Michelle, huyu mzee analalanga kwako? Hebu tuambie sasa ukweli. Kwa sababu akienda huku anaanza kukutaja usiku.
Analalanga kwangu.
Usiku.
Analalanga kwangu akikuja kusalimia watoto wa ndugu yake.
Umpeangi kulala tu.
Simpeangi. Simpeangi. Kumpea nilipia tukipata tu watoto. Ama unafikiria watoto walikuwa wananipea je hivi watoto chukua?
Saa hii. Ndio kwa ile kuleta au kupata mwanamume wengine hapa wakupea mtoto.
Hawa wangekuwa lineage ya Peter. Lazima ningelala na ndugu yake ndio wa kweli.
Na kwa nini ukutana na Peter kitambo? Ha?
Sasa hiyo ni mambo ya Mungu, mimi sijui.
Unampata kama saa hii sasa ameshafariki.
Hiyo ni mambo ya Mungu na mami in law mimi hakunitafuta hiyo wakati, alinitafuta wakati Peter amekufa.
Sasa venye wewe ni msichana mrembo, mother in law ndio anakuja kukutongoza kwenyu.
Kwa hivyo umekubali mimi ni mrembo. Unaona ni wivu.
Sijakata mimi ni mrembo tu lakini ameniacha.
Unaona ni wivu inakusumbuanga.
Wivu ya nini?
Hey.
Ha? Si hata pia mimi nilikuwa mwanamke kama tu wewe, hata mrembo kama wewe.
Sasa ni wivu. Ni wivu. Na ni nini imekufanya usikuwe mwanamke? Nini imekufanya usijimaintain?
Ha? Sasa huyu pia utakaa tu kama hivyo.
Nini imekufanya usijimaintain?
Utakaa kama hivyo.
Ukiamua kuchapa we chapa tu peke yako.
Wewe ulikuja kumaliza mali za huyu.
Usiekelee mzee ati umechapa, si uko na mikono zako.
Ha? Ati mzee.
Hebu changamka.
Mzee ya nini?
Changamka, wacha kushinda hapo kililia ndoa ya 13 years, ndoa ya 13 years, hata mahari hujalipiwa.
Ha? Wewe umekuja nini? Ungetafuta huyo mwenye wako uzima.
Mi nasema wewe mwenye amenioa maiti na kulia huyo jina maiti.
Ha?
Wewe mwenye uko na wako uhai unakulia nini?
Utanakulia jina ya maiti. Ndio atakuroga vizuri. Hata wewe utamfuata.
Nani?
Wewe ndio ungekufa ya kwanza, ndio huyu maiti akuja akufe.
Hapana Mama Anton, pole pole.
Ha? Ona wewe maiti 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 maiti. Nyinyi ni maiti wote.
Haina shida, huu hata respect, huu hata respect. Kwanza mama akasikia ukiongea hivi hata sasa ndio atakuchukia zaidi.
Mam ni nini? Mam ni na hii mam ndio ameleta hizi ndoa.
Unanga hata respect.
Wewe pia umekufa venye huyu amekufa.
Mwanamke kisirani, mwanamke kisirani.
Alafu unaleta kifo kwa nyumba yangu.
We mwenye uko uhai, mbona bwana wako anataja watu wamekufa?
Ha? Umeleta kifo kwa nyumba yangu. Mwenye amekufa na mwenye wewe umekufa pia wewe.
Mambo yote tutatengeneza, mambo yote tutatengeneza, mambo yote.
Utatengeneza mambo yote aje?
Mwanamke kisirani wewe.
Ha?
Na unangoja ulipiwe mahari, itoke wapi?
Na wewe. Na wewe.
Nitaita familia tutengeneze hiyo maneno.
Utaita familia na familia ndio walikaa chini imewashinda kutengeneza, sasa hii ndio tumegombana na huyu mama. Ndio mmeleta kwa nani? Alafu sasa utaleta wewe ni mwanamume gani? Wewe ni mgani kwa hii?
Venye tu unadharau mzee wako is the same same way.
Ha? So mchukue basi muende na yeye.
Mi simtaki.
Huyu ni mwanamume gani?
Mi simtaki.
Chukua muende na yeye.
Mi simtaki.
Kama aangalii watoto, aangalii ndoa, mara nini, ashughuliki mambo ya wanawake.
Mi hiyo sijui, bora anaangalia watoto wa ndugu yake.
Yeye ni wewe tu peke yako. Ni wewe tu peke yako.
Bora anaangalia watoto wa Peter.
Peter ndio nini?
Mi hiyo sijui.
Nimesema nyinyi ni wenye wamekufa wote. Hata wewe umekufa.
Haina shida.
Sisi wenye tumekufa sisi ndio tunafanya ukae kwa hiyo boma.
Nani wewe?
Nimesema nikitaka kuuza hiyo shamba saa hii, kesho ukuwe homeless unakuwa.
Uza, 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 uza.
Imagine that how smart I am. Wewe endelea kukaa hapo kwa ndoa ya 13 years.
Ebu uza, uza. Si ako na shamba ya Peter peke yake. Ndiye anaturingia shamba, shamba, shamba.
Watoto wako wenyewe wanasoma shule huko za matakataka za ushago.
Lakini ni nini?
Shule watoto bado wanabeba maji na kuni.
Lakini unaitwa nani?
Come on.
Bado unaitwa nani? Si ni watoto.
Ai.
Wewe zako unaitwa?
Na bado ndio hiyo mimba ingine ni kama umebeba. Yaani bado unateta.
Si at least.
Ai.
Naona wewe umekuja kusilai kwa boma yetu. Kusilai penye kuna tulishatengeneza.
Mi hao wawili, hao watu wawili wamenitosha, hao ndio utajiri wangu. Nimekwambia hata 40 years to come, they will never beg for anyone.
Yeah?
Hata wakiamua waendi kazi, huo bwana marehemu huo ndo wanakulia.
Hakuna. Wewe ulikuja kuharibu na ulikuja kuwakula. Aki uende hata uende Kenya nini zingine wako hapa kwa kaburini.
Shindwe, hakuna kwenye ndaenda.
Utaenda.
Hakuna kwenye ndaenda.
Utaenda.
Hakuna kwenye naenda. Wewe ndo utaenda utuache.
Utaenda.
Richi ambia huyo ndo anaenda tuache.
Oh. Ati Richi mwambie huyu, suite Peter, suite Peter. Richi ndio unajua kuita.
Pitali unapenda kushinda ukiita pita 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 pita.
Hey.
Uache hata marehemu rest in peace.
Hata Peter mwenyewe hujui. Hata Peter mwenyewe hujui.
Wewe ulimjua alikusaidia nini?
Ona yeye, hey, ona huyu.
Wewe ulimjua
Mama Anthony,
Hey,
alikusaidia nini?
wacha mambo mingi Mama Anthony.
usiniite Mama Anthony, Mama Anthony unajua venye Anthony anakula. Hey, ati Mama Anthony, Mama Anthony.
Heshimu watu, heshimu wazee na wazee.
Asimu wazee wako hapa. Silikushinda kutengeneza na wazee ndio kwa maana tumeleta hapa.
Simama hapa nikuone.
Eh, bwana fake huyu. Ati ananishinda kila siku.
Heshimu boma yetu, umetupata kwa hii boma.
Nani amepata kwa hii boma? Si huyu na ametupata kwa hii boma, ungesema aheshimu boma yetu. Tutengeneze.
You are not even supporting your support mke wako kwa nini?
Na tumetoka naye mbali.
Huh?
Tumemtoa kwa maskini sahii at least anaweza vaa shati, anaweza vaa longi, alafu aone mwanamke mwingine analetwa matanga juu hey. Mimi hata siwezi kuja kwa matanga.
Huyu hata hajui Peter alikuwa anakula nini, alikuwa anakaa aje, alikuwa anafikiria vipi?
Ajui. Ajui. Hata mimi ndo niliosha huyo Peter mwenyewe. Sasa sahii anakuja kuringia Peter Peter, alafu bwana mwenyewe anasema Peter alikuwa na nini huyu Peter?
Lakini Peter
Mwenye alishakufa unasema alikuwa na nini matarajio mbele mzuri gani? Sio ni laana tu. Hata huyu amekuja kifo, karibu akufe huko ndio akuja aletwe huku.
Hakuna kifo. I'm living my best
Eh.
utafanya huyu msichana atoroke kwa hii
life. Usingoje nikufe.
Atoroka aende, si aende.
boma, na akitoroka,
Usingoje nikufe.
Aenda.
kabla
Akitoroka,
Akitoroka.
aende wewe ndio utatangulia kuenda.
Naenda wapi? Si unasikia sasa? Sinasemanga ukweli ati kabla niende bibi ya matanga aende. Eh?
kwa nini mzee unaambia hivyo mke wako? So huyu hawezi akatoka kwa hiyo boma, labda yeye atoke.
Labda huyu atoke, lakini huyu asitoke kwa hiyo boma.
Na mimi siwezi toka.
Kwa sababu gani?
Huyu aliletwa na familia na
Na mimi wewe ndio ulileta. Alafu namtongoza. Nitakubali mtongoze na mimi ninyamaze tu ndio ulimleza.
sijamtongoza. Mi niko hapo juu ya watoto peke yake, hakuna kitu ingine.
Uko hapo juu ya watoto peke yake. Na mimi nimezaa mawe. Ha? Nimezaa na wewe mawe, si ndio? Nimezaa na wewe mawe, niambie.
Sasa unataka kuchapa mzee wako mbele ya watu.
Ha? Nitachapa. Akileta fujo na mchapa.
Huyu mwanamke unaanga hata heshima. Ndio hata hey.
Akileta fujo nitamchapa.
Hata usingoje mahari. Na hii tabia yako, na hii tabia yako.
Eh.
Huyu mwanamke anakwanga amekalia huyu mzee. Hey.
Na kwa nini ulikuja mwanamume ambaye amekaliwa?
Unakwanga umemkalia, unakwanga umemkalia, unakwanga umemkalia.
Na wacha nimkalie juu wako na ujinga.
Hata sasa hii ni aibu, nasikia ungekuwa ushamtandika.
Ako na ujinga, ona huyu.
Na huyo mwenye ako na ujinga ndio unataka kuletea mahari.
Ha? Na si wewe, wewe ndio umeharibu hizi vitu.
Na si uchangamke utumie akili. Mimi nimeharibu nini? Hey.
Umeharibu ati umekuja haki.
Mi hakuna kitu nimeharibu.
Mimi hata venye siwezi.
Mimi niko kwangu na maiti wangu na watoto wangu, we are good, we are living up.
Aha. Sasa mnalalanga na maiti?
Tuko sawa.
Ha? Maiti ndio anakuja kulala na wewe.
Eh. Haina shida mwenye analalanga, hiyo haikuhusu.
Maiti. Ha?
Kwani wewe unaona tu bwanako ndo anaweza lala na yeye hii dunia mzima?
Ha? Si ni bwanako, si ni bwanangu. Hao watoto kumbe ni wanani? Ndio uanze pita. Si huyu ndio amekutongoza ndio uanze pita.
Na si ulikubali, si ulisign agreement ukakubali anizalishe ama hukukubali? Exactly, then shut the fuck up.
Na hao wawili imetosha na uende. Na bado unafanya nini?
Naenda wapi na nishaza, naenda wapi?
Eh?
Agreement ilikuwa watano.
Hapa stoki.
Agreement ilikuwa watano.
Watano.
Watano tena.
So mko na bado watatu wengine kuongeza.
Bado watatu wengine inabidi tuongeze.
Na si amesema hawezi zaa.
Na siwezi zaa tena mimi. Mimi si mjinga.
Ona. Haya, so unasikia? Sasa hizo ni uongo zote.
Hao wawili wametosha. Hao wawili wametosha.
Uongo.
Hao wawili wametosha na mama ametosheka na hao wawili.
Wametosha, umekuja zaa kama walisema watano, si uzaa watano. Zaa na huyo tu watano.
Ni sawa, si ndarudi tu kwa bwanako tena aongezea hao watatu.
Ha? Unarudi kwa Bwana. Sasa hii utampata. Utampata kama nguvu imeisha. Hey!
Wewe mwanamke, wivu itakuua wewe.
Utampata kama hata nguvu imeisha. Haki, nani ataoniwa? Uwivu, hata wewe uko na uwivu.
Wivu, wivu. Mimi niko na wivu gani?
Hata wewe uko na uwivu mama.
Mimi niko na wivu gani na wewe?
Uko na uwivu Michelle.
Mimi guy, mimi hata siwezi taka nikuwe wewe in any way, in any angle.
Ha? Juu ya nini? Ha?
Mimi hakuna kitu inaweza fanya nikuwe na wivu na wewe.
Wacha nikuambie, hata ukizaa na huyu bado umebeba tu laana. Hata kama umetusa watoto wangu, watoto wangu bado tu, au wako ndio huyu ndio ni laana tu.
Haina shida. Hao laana kwangu ni baraka. Haina shida.
Eh.
So sasa kulikuwa na agreement kubwa hapa sana.
Ni kama
Huyu lazima atazaa watoto watano.
Ni kweli.
Ndio ahakikishe hiyo lineage ya brother yako inaendelea, si ni kweli?
Ni kweli.
Lakini wewe unasema wawili wako enough.
Ati imetosha.
Hawa wawili wako enough in this generation, watoto watano wanapeleka wapi?
Huyu si wa kuishi, huyu si wa kuishi. Si wa kuishi.
Eh, we endelea kuzaa tu ndo prove wewe ni wa kuishi.
Hey, wewe utaishi.
Mimi sizai tena.
Ona, ulikuja tu kuchukua.
Sizai tena and I'm good.
Hatuzai tena. Eh, madam wewe enda unamaliza wako.
Everything I wanted I have. Everything I wanted I have.
Heri uende, enda utafute wako mapema.
Hey, lazima nifikirie, lazima nikuje kwa hii boma na agendas.
Tafuta wako mapema.
Mimi si kama wewe ati kamwistay uko na mimba hwa.
Mm? Eh, at least mimi nimekuja kukaa, lakini wewe unaenda.
Eish. I got plans, I got agendas. Sasa na siendi imagine, na nimesema nikitaka hata kesho hiyo boma haitakuwa cause I got the papers.
Unaenda, imagine ona, unaenda. Haya. Itakuwaje?
We uko na nini? We uko na nini?
Ulikuja kuiba.
Umeangalia title imeandikwa na jina nani?
Ulikuja kuiba.
Umeangalia? Hebu go confirm, labda hata hujui kuconfirm, but go confirm.
Ulikuja kuiba. Ha?
Mama Anthony,
Ebu Richard, hebu niambie, ulimpea title deeds za nini zote? Ulimpea zote? Ha?
Mama yake alinipea wakiwa na wazee na
nilipea mama aweke.
Hata ulipea mama
Richard
Aweke.
aweke.
alikuwa
Ha?
Mama ndiye anaeka.
Ulipea
Nilipea mama aweke hizo document zote.
Na we ni nini hapo kwa boma?
Okay.
Unafanya nini hapo kwa boma? We ni nini kwa hiyo boma?
Hebu tuambie.
Eh? We nini kwa hiyo boma kama unapatia mama details?
Mi ndio mzee wa hiyo boma.
Na kwa nini haupangi watu? Kwa nini unaacha watu wagombane hapa saa hizi? Kama wewe ndio mzee si unawapanga?
Ha?
Kwa nini hauwapangi?
Ati amepatia mama kila kitu. Mama ndio nini? Ha? Mother in law ndio nini?
Nawapanga, huwa nawapanga.
Unapanga nini sasa kama ushachukua ukapelekea Slay Queen?
Si mother-in-law ndio nini?
Ha?
Usijaribu kuniita slay queen wewe mwanamke.
Juu tangu nikae na huyu mke hakuna siku amelala njaa.
Okay.
Hakuna siku yenye nimelala njaa na sasa saa hii niko na njaa. Hmm? Si useme ukweli, hata saa hii niko na njaa.
Kwa hivyo wewe kenye likuleta kwa hiyo ndoa ni ushibe.
Hmm?
Hauna kitu ingine unaweza fikiria ya maana.
Eh. Na wewe unafanya nini? Si kuchukua mahari. Na mahari ndio nini?
Na si nishachukua mahali mimi.
Ha? Si uende ushibe nayo.
Mali si ni ya maana.
Ha?
Wewe kwani chakula ya tumbo sasa utakula, kesho utakula nini?
Ebu ona, umechukua vitu za hata mother in law. Hauna huruma.
Tumia akili mwanamke, tumia akili.
Mwanamke hata hana huruma. Hmm?
Huruma ya nini?
Ule mama mzee unachukua vitu zake.
Huruma ni wastage. Huruma ya nini?
Hati umekuja juu ya matanga.
Kwani nimechukua na bunduki siniali na siniali nipea?
Hati alikupea juu ya nini?
Ungemwona akinibeg, woi come, ukam, ukam, nikasema okay I will come.
Eh? Ah, mimi siwezi mimi fadhali heri mwanaume akubeg lakini si mwanamke.
Mimi nabegiwa nikuje kwa boma. Alinibeg.
Juu ya nini?
Hata mwanamke atanibeg juu ya pesa, hata mwanamke ako sawa akinibeg.
Juu ya matanga. Eh, juu ya matanga.
Wewe endelea kukua mjinga, wewe endelea kukua mjinga na chakula ya tumbo.
Siwezi. Hmm? Wacha nikuwe mjinga lakini si kama wewe
Mtaelewana,
Ah, wacha nikuwe mwizi.
mwizi. Wewe ni kama ni mwizi mkubwa.
Hii ni Nairobi.
Ha?
Wacha nikuwe mwizi.
Ha? Ha?
Sasa niulize Michelle, hebu tusonge nyuma mzee because I want to understand something.
nitawapanga vizuri Yes.
Mm.
Yes.
So wewe mother-in-law anakupenda, anakutreat kama wewe ndio yule kijana ambaye alifariki.
Exactly. Ananitreat kama akiniona aone hao watoto anaona tu Peter wake mwenye aliaga.
Hey, huyu mother
Okay.
Eh.
Na saa hizi ameheal na is she in a good space?
ametupa mbao.
At least sahi ako better, ako better since nizee kwanza hao watoto wanakaa Peter, si macho, si mapua, si ndio Richi?
Peter kwani ndiye alifufuka?
Si nini, we shut the fuck up.
Ha? Peter ndiye alifufuka ndiye akakupea ama huyu bwanangu ndiye si useme anafanana na bwanangu.
Yaani wanamsaidia kuheal. Wanamsaidia kuheal.
Ha? Sana fanana Rich.
Wanamsaidia kuheal.
Mm.
Okay.
Kwa mama siku hizi hata ana depression, hata ameanza kunona. So meaning I help somewhere.
Oh, hakuna,
Okay. So
Eh.
hakuna mwizi.
hata wanaendanga tu wanakaa na yeye.
Usiite
Eh.
Okay.
She loves the grandchildren.
mwenzako mwizi.
Okay.
Akiwaona anaona Peter and ako sawa.
Aha.
Eh.
Hey.
Lakini sasa
Richi akiona watoto anaona Peter anaona ako sawa.
Naona ni kama ndugu, huyo ndugu yangu ndio naona.
Exactly.
Ati unaona kama ni ndugu yako
Nikiona hao watoto.
Huyu anaongea hata hajaipo.
unaona?
Wewe ushai poteza mtoto.
Hakuna. Hakuna.
kwa sababu sasa nasikia mke wako akisema hata watoto wake ni kama your mother, mama yako hataki tena watoto wake.
Do you know a loss of a son?
Hata amtaki
Hmm? Ana treat watoto wa huyu better kuliko watoto wenyu.
kushinda zangu.
Kwa sababu gani?
Sio hivyo, mama anapenda watoto wote.
Okay.
Yes.
Ati mama
So yeye ana
Lakini huyu mwanamke venye ako kisirani nani hata atampenda?
anapenda watoto wote aje? Mimi si kisirani, wewe ndio umeleta kisirani kwa hiyo boma. Juu mimi siwezi piga kelele, mimi si mwandazimu. Wewe ndio umeleta hiyo shida kubwa kwa hiyo boma. Unasikianga mwanamke mwenye ameleta shida ni huyu tu kisirani, mwanamke kisirani. Venye alikanyaga tu hiyo gate, ndio kisirani imeanza.
Ndio mashida zikaanza.
Okay.
Eh? Imeanza tu hiyo hapo hapo hapo.
Na mimi venye nilikanyaga hivi baraka yangu ikaingia.
Baraka ya nini atasema mother in law ni mnono. Na mother
Sasa ni vizuri tu kwa sababu sasa we Michelle inaonekana umekuja huku unasambaratisha boma ya wenyewe.
Eh.
Na hata mi naanza kushangaa kwa nini unashinda ukituambia we ulikuja huku na maajenda, that means you don't even love this family.
Hmm?
I only love my kids.
Kids na umelisema watatu, watano.
Kila kitu nafanya ni juu ya watoto wangu. Hiyo ndio inanikeep hapa. Kama wangekuwa wana get nothing, kama watoto wangu wangekuwa wana get nothing, singekuwa hapa.
Ndio. Eh.
All this bullshit is worthy because of my kids.
Okay.
Yeah.
Sasa producer, nataka mimi unisaidie na simu ya Michelle kwa sababu mimi nashangaa Michelle, hata kama umeingia kwa boma ya wenyewe na unaona kweli kuna watu wengine ambao umewapata hapo, jaribu kuishi nao kwa amani, jaribu kuishi na wao mupendane.
Mm? Ah? Kwa amani.
Lakini Wewe ni kama umeletea huyu mama shida kubwa sana. Masisters wa huyu wanakupenda?
Tunapendana vizuri sana.
Uongo, uongo.
Hey.
Hawampendi madada za hii familia?
Kitambo tulikuwa tunaishi vizuri. Si nimekuambia tu kisirani huyu mwanamke venye aliingia tu kwa boma hivi. Wacha ingie kisirani imeanza. Imeanza. Sasa hakuna imani hata hao madada. Sasa ni kama tu huyu ndio ameona kama malaika ndio imeingia kwa boma. Na wajui ufadhali uzoee na shetani yenye unamjua kushinda malaika yenye hujaiona.
Ujai.
Sasa watajua huyu ndio shetani mkubwa.
Okay. Sasa nifungulie hii simu yako tafadhali Michelle.
Kenya unataka kuona hata sioni kitu unataka kuona.
It is fine, just open the phone.
Ndio hiyo imefunguka.
Fungua.
Okay. I'm going to start slowly.
Kwani simu inasaidia what?
Yes.
Simu inasaidia nini?
Itasaidia.
Nataka tusonge hivi nyuma kidogo. I'm going to start pole pole.
Yes.
Na uchukue ya huyo mwanamke pia na ya Richi pia.
Simama hapa.
Yangu ulinibaia simu.
I want you to guide me. Nitaanza na call logs. Nione unaongea na kina nani hapa. Mama Chantel ni nani?
Huyo ni sister yangu.
Oh, okay. Naona kuko na mam. Huyo ni mamako.
Yes.
Naona kuko na dad, huyo ni babako.
Yes.
Okay. Huwa unaongea na wazazi wako kwa sana.
Naongea nao kwa sana.
Namba zingine hauja save. Naona kuna mtu anajiita Peter with a love heart emoji. Huyo ni nani?
Peter, he's just a friend.
So huyu si Peter, mzee wako mwenye ameaga?
Ah, huyo ni Peter best yangu.
Okay. Kwa nini umemsave na ka love heart emoji?
Juu tunapendana kama marafiki. He's a long time friend.
Ah.
Nya, wewe ushaikuwa na long time friend?
Oh, mmejuana kwa muda mrefu sana.
Hey.
Yes.
Okay, okay.
Peter, Peter.
I will go to your messages nione unaongelesha kina nani.
Na Kenya unataka kuangalia, angalia, you're free.
Hey.
You're free.
Siku ya mwisho ya mwizi ni 40.
Hata yako ya siku ya mwisho
Usechopa chopa, usechopo. Imefika.
ifike tu.
Tajua hujui.
Aya. Nikiingia kwa messages zako naona hapa,
Umeingia kwa messages zangu na
Wacha ingie.
tulia hapo. Nikiingia kwa messages naona kuna Safaricom, kuna M-Shwari, kuna Safaricom, kuna Airtel, Voicemail, Kenya Power, Family Bank, Equity Bank, Absa Bank,
yeah, zote ni bank accounts messages.
CDN Info,
Ooh, zote.
Hey, za nani?
KCB. Wewe ni mtu wa mabank, Cooperative Kit.
Bank transactions.
Oh, kuiba, za kuiba.
Hapa hapa.
We ni mwizi.
Hey, Rimi ni mwizi na watoto wangu wanakaa vizuri we.
Hey, we ni mwizi wewe. Hey.
Yes.
Utashtakiwa kuita mwenzako mwizi.
Hey.
Richi mwambie, mwambie.
Ati Richi mwambie siuite Peter.
I tried to call you, I tried to call you. Please call me, thank you. Okay, hapa hakuna messages ambazo naweza nikasema kuko na anything. I'm going to go to your WhatsApp. Na kwani niulize, kwa sababu nimeona tu hapo unaongea na familia yako. Hapa uongeangi nao, hata Richie uongei na yeye?
Richi tunaongea naye. Richi si anakuja kwangu more frequently. Tunaongea naye kwa simu why and every day
Oh. Oh.
Oh.
lazima akuje.
Hata sitaki nikuwe na namba yako.
Oh, okay.
Hata mi sitaki, kwani yangu yako nataka.
Sitamani. Hata ukipata nao utoe.
Hata yako sitaki. Iko blocked hata kabla sijui.
Na mimi hata sitamani ukuwe na yangu. Mwizi mkubwa Nairobi.
Tuambiane nini? Tuambiane nini?
Aya, sasa acha niingie kwa WhatsApp yako.
Eh.
I'm going to see. Aya, I'll just search a few things. Nione.
Harakisha, nafaa kwenda mahali after hapa.
Wapi?
Huh? Unafaa kwenda mahali after hapa?
Yes please.
Wapi?
Nataka kujua kwenye naenda, kwani sina kitambulisho? Unaona nikikuwa mtoto?
Nyinyi wewe ni wanawake wenye ukishamalizanga haja na wanaenda kutembea na wanaume wengine.
Ah, haina shida.
Alafu mnangoja bwanangu ndio ako na mimba, mimba, mara nini?
Aya, sasa ngoja tutulie tu hapo. Nikitype babe ama nikitype love, kuna watu ambao wanaonekana hapa na nataka uniambie hawa ni kina nani. Naona kuko na Mama Chantel, umesema huyo ni dada yako.
Yes.
Naona okay, profile. Profile ni ya msichana, that is your sister.
Yes.
Okay. Huyu ni dada yake?
Na huyo ni sister yake.
Tajui. Unamjua aje?
Huyu ni sister yake?
Eh.
Ashakujanga hata kwa boma, ati sister
Okay.
Huyo ni sister yake.
yake.
Hujawahi muona ile siku vile alitutembelea?
Wewe ulimuona siku yenye ulienda kwa nyumba yake? Hmm?
Aya, ni sawa tu, tutulia, I will get what I want to get. Naona kuna magroups, kuna magroups. Naona kuna mtu anajiita Peter with a love heart emoji.
Sikia.
Na hiyo love heart emoji inawasumbua.
Unamtext hapo unamwambia I will gladly take it in my love and scream as I
Peter mwenye alikufa. Kuja.
Ngoja tumsikie, ngoja amalize.
always do. Hiyo ni nini anakuambia? Hiyo ni nini unamwambia?
Peter mwenye amekufa anatuma message. Hmm?
Sikia hii message ambayo inatumwa. Huyu anatext huyo Peter anamwambia ati I will gladly take it in my love and scream as I always do.
Na Peter. Hey!
Sasa nikuulize, kwa nini hiyo ni nini mlikuwa mnazungumza
Hey!
Na take in mizigo alikuwa amenituma na take in kwa compound
kuhusu?
Peter mgani?
yake. Peter rafiki yangu.
Rafiki.
Eh.
Aya, nikiangalia profile, nataka tuangalie hapa sisi wote.
Mm.
Nikiangalia profile naona ni profile, ni profile ya mwanaume.
Mm.
Okay? Ni profile ya mwanaume ako shirtless.
Mm.
Okay?
Mm.
Huyu mnamfahamu kweli?
Mi hata sijai muona huyu. Ah.
Okay. Huyu si Peter ambaye nyinyi mnajua, mwenye mnajua amefariki.
Hapana. Ako hapa.
Okay.
Mm.
Sasa acha niwasomee some messages ambazo huyu anaongea na huyu Peter ambaye unasema ni rafiki.
Hey. God knows, God knows. Hey.
Huyu jamaa anakutext anakuambia, hi love, akinisaidie niko na emergency.
Hey. Hey.
Unamtext unamuuliza ya how much.
Eh?
Anakujibu anasema hata hujui nini mbaya, you don't care about me. You think it's always about the money.
Peter mwenye ameaga.
Wewe unamjibu unamwambia yeah.
Baba ya watoto wawili.
Tutulia mam, unamwambia yeah, it's always about the money cause emergencies zako zote ni story na do. So ni ngapi unataka this time? Anakutext hapa anasema nitumie 10K, kuna vitu nataka kusort nda refund by end week.
Tulia, tulia.
Hey.
Unamtext unamwambia wacha kusema kurefund, you've never refunded. Anakutext anakuambia lakini babe, si unajua najituma and I love you truly.
Babe.
I'll do anything, I'll do right by you. Just give me time and trust me, okay?
Kwani what's wrong in helping a friend? What's wrong in helping a friend?
Huh? Babe. Babe.
Eh, mabeste sasa wanaitana babe.
Huh?
You see how old fashioned you are.
Oh. Oh. Eh.
Yes, babe. Ni rafiki yangu babe.
Sijaiona wewe nyinyi mmekaliwa chapo.
Wewe umezoea tu kuitwa babe na Richie. That's why unakuanga so insecure.
Wewe umekaliwa chapo wewe.
Hapana, hapana, sio
Ukamwambia
Eh?
mimi,
ngoja, ukamwambia okay sawa.
Eh. Sawa.
Akakutext akasema will I see you tomorrow as we had agreed love. Ukamtext ukamwambia yeah sure. Akakwambia I miss your hot body and your beautiful tattoos my love.
Yes. Hey.
Uko na tattoos?
Hey. Niko nazo.
Nimeona uko na ingine hapa, hebu nione.
Ziko
Uko na ngapi?
Acha nicheke.
mingi sana.
So kwa nini yeye anakuambia I miss your hot body and your beautiful tattoos?
Lazima si aliona si ni colleague, lazima tuende swimming, lazima tuende nini, si hapo ndo ataonea tattoos.
Na alikufa. Huyu Peter alikufa.
Huu ni Peter colleague wangu.
Oh, si mwenye ule alikufa.
Ah, si huyo.
Aki wewe umekaliwa, ona huyu mwanaume. Wewe ni
Sasa amekaliwa nini?
Tusikilize mam.
Amekaliwa nini?
Ui.
Tusikilize mam.
Watoto ni wanani?
Akakwambia okay sawa. Ukamwambia will I see you tomorrow as we had agreed love. Ukamwambia yeah sure. Akakwambia I miss your hot body and your beautiful tattoos my love.
Hey. Hey.
Ukamwambia I miss you too. Kwanza those hot kisses and how you choke me. Hizo ni nini mnaongea hot kisses?
Ui, huyo ni mwanamke mwenye ako kwa nyumba.
Hao ni marafiki wa kitambo.
Hmm? Marafiki ya nani?
Anakuambia hapa I will give it to you hard tomorrow. Unamwambia I will gladly take it in my love and scream as I always do.
Hey. Ui.
Akakwambia okay babe, ni sort do basi, I'll call you jioni.
Yeye ndiye anachukua pesa ya mwanamume tena anapeleka.
Ukamwambia sent.
Mama yo.
sio hizo amechukua.
Akakwambia thanks love nakupenda. Unamwambia hapa love you too.
So hii ni conversations gani mnaambiana he's going to choke you hard?
Nisaidie hapo.
Hiyo ni mambo ya marafiki, huwezi elewa.
Mungu anaona, Mungu.
Kwa nini unamwambia you are going to scream as you always do?
Hiyo ni mambo ya marafiki, hamuwezi elewa.
Marafiki gani? Sema ukweli. Sema ukweli mwanamke, sema ukweli.
Peter ni rafiki yangu kutoka kitambo.
Huh?
Because this is a
Ukweli gani? Peter ni rafiki yangu kutoka kitambo.
Kitambo aje ndio akwambia utatu sijui mara nini, hiyo hatu sijui mara nini.
Hot. Kama uambi yangu hizo na Richi, excuse me.
Ha? Sasa mimi umekuja kukalia Richi akutongoze na kumbe akukutongoze kuna peta mwingine.
Usijaribu kuniekelea vitu haujui wewe mwanamke.
Madala amekwama.
Usijaribu kuniekelea vitu haujui wewe mwanamke.
Ona mama yako amekwama.
He.
Ona mama yako ati mama yako amesema mwanamke mzuri. Sasa ona huyu. Huyu ndio mzuri.
Nini imefanya nikuwe mbaya?
Ati ako na mpita mwenye mwingine ako hawi.
Nini imefanya
Hai.
Tumpe muda atarekebisha.
nini kwani mimi nani?
Atarekebisha aje na amechukua mali
Tumupatie muda.
Kwani nimeolewa na nani?
akipeana mwanaume? Ne?
Mimi nimeolewa nani anaweza simama aseme amenioa?
We unaenda, unaenda, unaenda.
Nani anaweza naenda wapi? Wewe ndio unaenda.
Tumpe muda atarekebisha.
Kesho you packing and go.
Mwanamke we unaenda. Madhaila anaenda kujua.
Utajua hiyo shamba ni mimi niko nayo.
Umekalia
Sasa
Wewe ndio unaenda.
Haya, tulia wewe mwanamke unaenda.
tutulie, nataka niwasomee messages because hawa watu ni kama wanaongeanga, okay?
Hey.
Huyu Peter hapa anakutext, anakuuliza hi my love.
Hey.
Unamwambia hi true baby.
Wewe ni mwanaume gani? Si uanguke kwa huyu upige.
Eh? Huyu mtu ambaye mumemuoa, mumemlipia mahari
Acha kunipoint.
Eh?
anaitwa babe na love huku na watu wengine, okay?
Kulipiwa mahari inamaanisha nini?
This guy anajibu hapa anasema I miss you so much, nataka kukuona leo.
Si upige huyu mwanamke.
Kidogo
Anajibu anasema okay, it's okay, maybe later.
Kulipiwa mahari inamaanisha nini?
Huyu Peter anakutext anasema you've not missed me kwani.
Hey.
Unamjibu unamwambia
hizo ng'ombe tutaziendea.
Wewe ni mwanamume gani? Si upige huyo.
Tutaendea hizo ng'ombe.
songa hapa, simama huku.
Mnaendea ng'ombe mlipeleka kuza.
Tusikilize,
Sasa mkiendea
Tutaziendea.
tusikilize.
ng'ombe title deed mtachukua.
Because huyu ni kama haelewi, huyu msichana ako na mtu huku na wana flirt.
Alafu anasema shida, anasema ni Pita mwenye na rafiki yake.
Na anatuambia ni rafiki yake.
He's my friend.
Utatuambia huyo baba wa watoto ni nani?
Nakwambia kama nani?
Sikiliza,
Utatuambia.
Kama nani?
sikiliza, you've not missed me kwani. Huyu anajibu this guy, anamuuliza, anamwambia I've missed you my love, just sorting out something, but I'll see you later in the evening.
Hey! Utawacha bwanangu leo.
Huyu jamaa anakutext hapa anakuambia kama ni evening basi ukam to sleep over at least to spend time pamoja.
Unasikia?
Wewe unamjibu unamwambia it's okay, nitafika kwanza nipange watoi, alafu I'll come back we spend the night.
Hey!
Akakutext akasema ni sawa love, salimia my little champions.
Jesus. Kumbe hata watoto si wenyu.
Salimia my little champions. And I was also thinking,
Watoto ni wetu.
Watoto si hata.
kwa nini anasema salimia my little champions?
Hey!
Si watoto wangu ni kama make, sisi ni marafiki.
Hapana, watoto si wake. Watoto ni wa huyo.
Watoto si wake, wewe ndio unajua watoto ni nani?
Wawezi salamia watoto wenye si wajaza.
Wewe peleka wivu yako na huko.
Little champions ni wa huyu ama ni wa huyu?
Ikuamo hili.
Ni wangu anasema, lakini anakujanga ni kama tu wake.
Si wake.
Yeye ndo baba yao watoto wako?
No.
Because we can clearly see you are having sexual intercourse with him.
Hizo ni vitu nyinyi mmeamua mjijazie kwa akili.
Hapana.
Tunajijazia na naona kwa messages.
We just friends.
Mwanamke sema ukweli. Sema ukweli.
Nasema ukweli, nakwambia ukweli kama nani?
Siku ya mwisho imepatikana leo.
The only person I'm answerable to ni mom. That's all.
Wewe ni mwizi na imepatikana ulikuja kuiba.
Nyi haina shida, mwizi ashamaliza mission.
Mwanamke sema ukweli.
Mwizi ashamaliza mission, ashamaliza agenda, wewe ndio umelalisha.
Hey. Kumbe hata watoto si wa wenyu.
Haina shida.
Wewe unazanga nini?
I'm only answerable to mom.
Sema ukweli wewe, ongea, ongea. Ongea leo umepatikana, ongea. Enda kwa huyo umfukuze saa hii.
I'm only answerable to
Hapana.
Tunaenda kumwambia mother in law.
mom. Wewe usiniongelesha, I'm only answerable to mom.
Tunaenda kumwambia mother in law leo.
No.
Ati mother in law ameweka.
Kwa sababu hii ni embarrassment unataka bibi yako aniletee hapa.
Ha? Ona sasa. Hata watoto hao wawili si wako.
That's why hamkuita mom.
Si wapita huyo.
Si wake wewe unajua waje?
Unajua
Si wako mam.
Ai.
Si wako. Unaenda mauendi.
Siendi, nyinyi ndio
Huyu mzee ngoja.
Beba
mnaenda.
hapa hivi mama
virago.
Hebu
Nyinyi ndio mnaenda.
hayuko sasa.
songa hapo ni ule. Where do you understand what is, unaelewa kenye inaendelea hapa saa hizi?
Naelewa.
Unaelewa kenye anasoma hapa ama nikuelezea kwa Kiswahili?
Mweleze kwa Kiswahili asikii.
Eleza. Nimeona, nimesikia tu juu juu, sijasikia vizuri.
Inasemekana hapa huyu anaongea na mtu mwingine hapa,
Asikii English.
Nipe simu yangu. This is bullshit.
wanapendana. Wewe tulia.
Tulia, we
This is
Huyu
mwanamke umepatikana.
bullshit.
Huyu kijana anakuambia ni sawa love, salimia my little champions, and I was also thinking weekend we should go out together, at least nipate time ya kucheza nao vizuri.
Umepatikana leo. Ona. Unaona little ni wao watoto wadogo. Sasa au unaona hao watoto unaonanga ni wa ndugu zako. Ngo, si wa.
Kwa siasa unajifanya, kwa mambo ya upuzi unajifanya venye unaelewa sana.
Wewe ukajibu hapo ukasema hakuna shida, I was always down for that, but you are always busy.
Ui. Mbadilishie na Kiswahili.
Ngoja nisome tu, you are always busy hata hizo weekends. Kukutegemea ni ngumu.
Ona.
Yeye anakujibu anakuambia babe, don't start again. I promised I've changed. I love you guys. I will do anything for you three. You are my family.
Ona.
Unamwambia this is the last chance, let's see how it goes.
Na mwanaume amekukimbia kwa hata akuji kwa nyumba juu kumbe watoto wamezaa. Wacha usifanye nicheka. Siku ya 40 ya mbuzi imefika leo, umepatikana.
Cheka tu na kesho hata una kwa kukaa. Una hata kwa kukaa kesho.
Hey.
Una.
Mwanamke unaenda.
Wacha hata kesho kwanza, wewe ndio unaenda. My friend, wewe ndio unaenda.
Hey. Mwanamke unaenda.
Nilikwambia nakuja hapa na agenda. Did I tell you that?
Hey.
You think I'm dumb like you?
Ona, ona, huyu ndio watu ulipenda.
I'm not dumb.
Huyu ndio mwanamke wako ulipenda.
Hey.
Simama hapa mzee.
Simama hapo, usikuja kwangu, mimi hata sikutaki kana huyo.
Uliniambia mapema sikusikia.
Enda na huyo mzee wako.
Sasa nikuulize wewe mzee.
Sasa nyi wote mko homeless plus huo mom.
We nikuulize,
Hey.
Uliniambia
hawa watoto ni wa huyu mzee ama ni wa huyu mtu
It doesn't
Jibu swali.
ambaye unaongea na?
matter. It doesn't matter. Kwa bora kenye mimi nilikuja nayo, I fulfilled the agendas I had, zimetimiza.
It doesn't matter.
mke wangu ningekusikia.
Which was what? Ngoja simama hapo wewe.
Jibu swali.
Which was what?
Jibu.
What was the agenda?
My agenda was nitoke na title deed.
Uh-huh.
My agenda was maisha ya watoto wangu ikuwe guaranteed. School fees yao iko paid up to whatever, wako sorted. Niliwaambia hata 30 years to come they will never beg.
Okay.
Hizo vitu utarudisha.
Na zote ziko sorted.
So you came here to lie to this family.
Hey, I got agendas.
Eh. Hey.
Umekuja hapa kuharibu familia ya wenyewe kwa sababu tunaona umekuwa na mtu na mmekuwa mkidate na wewe mwenyewe unatuambia mmejuana for a long time.
Mimi sijaribu familia ya mtu. No. Mimi si kwani mimi ni bibi ya mtu? Mliamua niolewe na mtu amekufa, ilimaanisha sasa sita date, I won't have my time.
Wasi umelipiwa mahari na hii familia.
Kulipiwa mahari inamaanisha nini? Moyo mtu mtoto wenyu alishakufa.
That means you belong to them.
I belong to who?
Hey. Mwanamke wewe umekwama. Wewe unaenda.
Mimi sijaenda na sijakwama.
Unaona hii uliingia na wapi?
Nyinyi ndio mmekwama.
Uliingia na wapi? Ama umesahau?
Nyinyi sasa ndio mmekwama.
Wewe usiongee wewe
Eh?
Mke wangu
mwanamume, wewe ni aje? Mimi usikuje karibu na mimi, sikia huyu.
Songa na uko kwa bibi yako.
Huh? Sikia huyu. Hmm? Wewe unaenda mwanamke, mother in law enda.
Simama hapa.
ungenionya ningekusikia.
Sasa
Angekuonya nini?
And it's too late.
Wewe hata unaelewa kitu huyo
Angenionya mapema.
huyu amefanya.
amefanya?
Nimeelewa.
Ha?
Huh?
Hebu sikia, hata watoto si wenyu.
Amefanya nini?
Watoto wenyewe si wenyu na ni watoto wawili.
Is that a big deal? Is that a big deal?
Amekuja kuwanyang'anya shamba mara nini?
Come on.
Sasa saa hii umekuja kurudi kwangu. Unataka nikufanyaje?
Amechukua mali zetu zote ameenda nazo.
Na bado.
Sasa hiyo ni kitu ya kukufurahisha ama
Kazi zenu zote.
Wacha nicheke.
umekasirika?
Hayo nimekasirika.
What are you going to do? Utafanya nini sasa?
Utafanya nini?
Kwa sababu mke wako ndiye anaumia na watoto wake.
Utafanya nini? Utafanya nini? Sema bwana, sema mwanaume, sema.
Itabidi tuende kwa chief turekebishe hiyo maneno.
Unaenda kwa chifu kwa nini? Huyu mwanamke akapa mnyang'anya hizo vitu saa hii.
Aesi atamnyang'anya nini?
Saa hii kama wewe ni mwanaume.
Anakuwa
Ayo anazo.
Saa hii ama nikusaidie kumnyang'anya ni ma? Anatoka matoki.
anaanzia wapi?
Huyu mwanamke anatoka matoki.
Unaanzia wapi? Wewe ndio unatoka.
Unatoka ama utoki?
Wewe ndio unatoka.
Unatoka.
Kwanza as from now you're homeless.
Haya.
Utajua I own that. Utajua I
Utatoka.
Angels, I'm going to cut this here kwa sababu hii sasa imekuwa ni mambo ya familia, wajue venye
own that. Utajua I own that property.
Utatoka.
Hey,
watadeal nayo.
Utatoka.
That's been it from me, and as always,
I own that property.
Utatoka.
giving up should never be an option. Bye.